Najua hikma. Hikma ni kuweza kutumia kila kitu kwa wakati wake, sawa sawa, eh? Hikma hapa ndo inatufasiria neno subira. Kuna baadhi ya watu wakaelezea hikma na subira wakaparaganyisha, eh? Sasa wale watu wenye jazba, wale wenye haraka ya kuhukumu, sawa, wakajificha katika jambo la nini? Hikma. Pia kuna wengine wanatumia hikma vibaya, kwamba hikma ni woga. Ah, tumia hikma maanake kuwa mwoga. Mwenyewe mimi nina hikma ni woga. Hapana, hikma ni wad'u shay'i makanahu, ni kukiweka kitu sehemu yake. Mkate nyumbani unakaa kwenye nini? Nyama nyumbani inakaa kwenye nini? Mkaa unakaa wapi nyumbani? Chumbani au jikoni? Au sasa ukajua hiki ni cha hapa, hiki ni cha hapa, ile ndio inaitwa nini? Hikma. Basi hata maneno haya unatakiwa uwe na hikma nayo. Kuna wakati unaongea na mtu kachoka, tumia hikma ya kuongea naye maneno ya mchovu. Unaongea na mgonjwa, hikma ni kuongea naye unajua yule ni nani. Unaongea na mjinga, hikma ni kuongea naye hali ya kuwa unajua unaongea na nani.